The most fearless MP, Babu Owino, is once again out, confirming to Kenyans that the source of corruption here in Kenya truly starts from the executive as it rolls down to the county governments. And so, before we dive deep into our critical analysis, I want you to listen to him.
Ni noma sio noma? Fire sio fire? Kali sio kali? Asante sana. Kabla nikaribishe seneta wetu Sifuna, wacha niseme jambo langu sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nataka ninyamaze, lakini hiyo fire, Apostle, inawaka hapa juu ya kichwa, lazima niitoe, ni spit hiyo fire. Sasa wananchi wa Kenya, tuliambiwa na serikali ya kwamba ni serikali ya bottom up, na rais alipokuwa akikampeni anasema, yani sema bottom, sema bottom. Hii bottom up ina maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza ya bottom up ni kuchukua pesa ya wananchi ya Kenya kule chini, kisha iliwe kule juu State House, iibiwe kule juu. Hiyo ni maana ya kwanza ya bottom up. Maana ya pili ya bottom up, chukua vijana kutoka kwa mtaa, chukua vijana kutoka hapa Soweto, chukua vijana kutoka Nairobi na wamama na wazee, wapeleke State House. Wametoka bottom, wameingia wapi? Wametoka bottom, wameingia wapi? Kisha chukua vijana hawa wakiwa 50 50, alafu wapatie motorbike moja. Hiyo motorbike saizi the lowest ni 100,000. Ukidividia wale wa vijana 50, kila mtu anatoka na elfu ngapi? Je, ni bottom up kweli? Hiyo ni ungwana? Alafu unaita ni empowerment. Utaempower nani ambaye ametoka hapa Soweto, unampeleka State House, anakuona ana kwa ana, mundu humundu, macho kwa macho, kisha unampatia 2,000, unamwambia umemmalizia umaskini yake yote. Mimi nilikuwa nataka ile empowerment ya State House, kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa kitu. Kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa motorbike yake na kifungu yake, angepewa tenti yake na viti vyake, angepewa washing machine, car wash machine, kila kijana ambaye alienda State House. Lakini kwa sababu ya ukora, kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya uconmanship, vijana wanadanganywa. Jambo nyingine, rais aliongea juu ya corruption. Ni ukweli corruption inasumbua nchi ya Kenya, lakini Bwana Apostle, katika Biblia, the book of Matthew 23, 25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees. Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee." Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. You see the Ministry of Health paying money. You see a graveyard of corruption. You see the Ministry of Education money meant for our children to go to school, our brothers and sisters. The capitation meant for fees, they take that money. They pay to non-existent schools. Hewa imeenda. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC.
Ukiangalia nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake una
I tell you, Babu Owino is a thorn in the flesh of the Kenya Kwanza government, and more particularly in the flesh of President William Ruto. Can you imagine? He's referring to the president to be like the Pharisees in the Bible, who is busy cleaning the outside of the cup and leaves the inside of it. Literally, the Embakasi East MP is saying that President William Ruto is the first and the foremost corrupt individual we have here in Kenya, and only busy blaming others. And so, according to the Embakasi East MP, the best and the only way for President William Ruto to fight and end corruption is to first accept that within his inner circle is where corruption starts. Currently, we know that there are 5 governors who are under investigation by the EACC due to corruption matters. According to Babu Owino, that is not enough. The investigation should start with the president before anyone else comes in. And then after that, the entire executive. The process continues that way until the very bottom of corruption. But if Babu Owino, according to him, still seeing the president discussing about ending corruption taking place within the assemblies or within the county governments, then that is not the best way to end corruption. The president should first deal with it within his inner circle before he takes it to legislature, judiciary, county governments, and other parastatals. That's the only way to fight corruption here in Kenya, according to the Embakasi East MP. And let me ask you, do you think that the source of corruption we see here in Kenya originates from the executive? Let me know your thoughts in the comments below. Thanks for watching, and let's catch up soon in our next video. Bye and take care.